Kwa kupendeza, nywele zako zing'ae, zionekane, yani ile muonekano kabisa. J&R Mtita ndio suluhisho la nywele zako. Unang'aa, unafanyiwa massage. Unajua ukifika pale kwanza unakutana na watoto wakali, wanakufanya subscribe. Yani safi. J&R Mtita ndio baba lao Tanzania hii. Twende mjini.
Niambie twende mjini sasa.
Kama kawaida.
Sina maneno nakuuliza leo unasemaje?
Tumekuja kwenye dabi, tuna vibe, tuna moto. Niko na ndugu yangu hapa Wakolo, lakini yote kwa yote lazima nimlaze. Yeah.
Eh bwana, sisi ni wakubwa zake, sio ndugu yake. Hao wenyewe wanatambua, Afrika Mashariki na Kati wanatambua, hawa ni wadogo zetu. Isipokuwa wanataka watuige sisi. Kwa hiyo sasa hivi ndio wanatapatapa kidogo ili yani kama vile kujikosha, yani sisi ni wakubwa kushinda hawa.
Akisema wakubwa anakosea. Kwa sababu gani? Sisi tunataka kuwaiga Al Ahly. Ushaona Al Ahly wakiwa wanacheza hatua makundi wanavyoluzi, unaweza ukasema kwamba hawa mechi inayofuata wanatoka wanafungwa na nini nini, umeona? Hawa wamewaiga Mamelodi. Mamelodi akiwa anaanza anatumia nguvu nyingi sana, anampiga mtu 7, 5, sijui ngapi, ila akifika kwenye makundi anapigwa kimoja nyumbani kwake, akienda kule sale yuko nyumbani na kuna nazi. Ndio hawa. Sisi tunataka tuwaige waliofanikiwa Al Ahly.
Eh bwana, anataka kujiiga Al Ahly hata robo yenyewe hata theluthi. Uwezo wa Simba hajafikia bado. Hivi kweli inawezekana kweli ukamwiga Al Ahly kama hujamwiga Simba bado?
Mimi sitaki kumuiga Simba.
Anza kumwiga Simba kwanza mdogo wangu.
Mimi sitaki kumuiga Simba. Nataka kumuiga aliyefanikiwa. Kwani Simba amefanikiwa amechukua kombe gani? Kwa sababu kwenye mafanikio lazima uchukue kitu ambacho unakigombania. Kama sasa hivi Tanzania sisi ndio tumechukua mara 27, sasa hivi tunachukua mara 28 mfululizo. Na uzuri wa ligi hii toka ianze Kolo hajaongoza ligi. Mpaka ligi inaisha Kolo hajaongoza ligi na hawezi
Eh
Hawezi kuongoza.
kuongoza.
bwana, hebu
Alianza kuongoza polisi,
Sasa
nikuulize kitu kimoja.
akaja sio KMC, sasa hivi tumeshikia msukani sisi.
Nikuulize kitu kimoja.
Hawezi kuongoza Kolo, mimi nakwambia na haki ya Mungu
mimi nataka nimkamate kitu kimoja.
Nikuulize kitu kimoja.
Kolo hawezi kuongoza ligi hii mpaka ligi inaisha.
Umesikia? Sisi hatukuongoza kwa sababu kwanza tulikuwa mashindano kama matatu au matano zaidi. Tulikuwa Mapinduzi, tulikuwa klabu bingwa, tulikuwa shirikisho, au sio bwana?
Alafu Mapinduzi walishangilia. Alisahau
Kwa hiyo tumewachia kutokana nini? Tulikuwa majukumu mengi. Sisi tumepeleka timu 4.
Hapo hapo kwanza hawana cha kupoteza. Washachukua kombe lao. Ukichukua Mapinduzi siku zote, klabu hii ligi kuu wewe isikie kwenye bomba.
Mapinduzi. Huwezi kuchukua, huwezi mkosi ule.
Sawa. Amekuja tena kwenye klabu bingwa. Kwenye klabu bingwa lazima wawepo watangulizi, wasindikizaji shughuli.
Mkosi ule.
Yaani shughuli lazima wewe na wasindikizaji.
Alafu dada, nataka niongee kitu kimoja.
Ndio hawa. Sawa?
Dada, mimi nataka nimuulize swali moja.
Hawa ni wasindikizaji. Nakwambiaje leo hapa kwa Lupaso hawatoki. Lazima Maela ateteme hapa.
Dada, katika timu kubwa Uingereza waliochukua vikombe vingi Manchester, Hispania, basi Real Madrid, Ufaransa nani ya PSG, Ujerumani Bayern Munich, Afrika namba moja Al Ahly. Uliza mwingie mwenye vikombe vingi nani zaidi ya Yanga?
Ndio maana sisi tunasema nataka tuwaige nani?
Ndio maana sisi ndio wakuu ya Al Ahly.
Al Ahly.
Umesikia?
Sawa.
Ataleta Al Ahly kweli?
Sasa muulize, je, yeye alikuwepo?
Alikuwa kwenye nini?
Yeye alikuwepo?
Hata wao walikuwepo, si wameangukia kwenye lusiboli.
Unajua nini?
Klabu bingwa kwani hao hawajakuwepo?
Watu tunakwenda
Wamefeli.
Walikuwepo. Mwisho wa siku wameangukia wapi?
nyakati.
Kwenye lusiboli, kwenye bonus.
Wamefeli.
Mwisho wa siku wameangukia wapi?
Tukapeka timu ngapi?
Kwenye bonus.
Na ndio maana kombe lile kama la
Tukapeka timu ngapi?
Haya, subiri, ngoja nimuulize kitu.
Azamu kwa sababu hata ukitoka hata
Tumepeka timu ngapi?
Ngoja nimuulize kitu.
ligi haiendi.
Yeye anasema amepeleka timu ngapi?
Timu 4.
Timu 4. Haya, umepeleka timu gani? Timu gani?
Na timu gani?
Yaani hapo wa kwanza wewe mwenyewe, au sio?
Ehe. Inayofuata?
Wa pili mimi, wawili wanakuja mbele.
Ehe. Akina nani ndio nataka unitajie?
Sasa hatujajua bado.
Alafu blaza kwenye timu nne.
Huyu amebeba nafasi.
Wale ambao wanashika nafasi ya 4 ya 5 na ngapi na kuendelea.
Kwenye timu nne.
Ngoja nimuelekeze ndugu
Ndio.
Na mtu anakuwa na pointi akichukua kombe.
yangu huyu. Anaweza kawa hajui mpira. Huyu amebeba nafasi. Mimi msimu huu nachukua ubingwa. Huyu amebeba nafasi 4.
Ukichukua kombe unakuwa na nani?
Na kuelekeza hivi.
Sawa? Ndio maana nimemuuliza kama amebeba nafasi, amebeba timu 4, amebeba nani na nani? Hawezi kunijibu kwa sababu gani?
Ndio maana nikakwambiaje?
Huyu amebeba nafasi kisheria. Sawa? Msimu huu mimi nachukua ndoo, nachukua
Ubingwa.
Wewe umewahi kufanya hivyo?
mara 6.
Wewe umewahi kufanya hivyo?
Mimi sitaki kufanya hivyo, mimi nataka nichukue ndoo.
Toka umezaliwa umewahi kufanya hivyo? Toka uzaliwa umewahi kufanya hivyo?
Kwa hiyo ubingwa mna uhakika na ubingwa?
Ubingwa mimi nataka niame namba na hawa. Sasa hivi nishachukua nachukua mara 28, nataka niende mpaka kwa 30. Ili mradi tu niwe tofauti na hawa.
Sisi bwana, ubingwa tumechukua mara 4. Tumepeleka timu 4 mara 3. Tuna shida gani?
Mara tatu timu gani umepeleka?
Wewe bwana. Mwaka jana
Dada, katika zile
Mimi nimeenda kwa subiri.
umetolewa alikupeleka nani?
pointi, ngoja baba tuongee kwa pointi, tumkamate.
Ningeshika nafasi ya 6 ningeenda.
Amekupeleka nani?
Ningeshika nafasi ya 6 ningeenda.
Subiri tumkamate.
Miaka yote alikuwa na nafasi, ulikuwa nafasi hiyo ya kwanza ya pili.
Ngoja tumkamate kwenye pointi.
Katika kitu ambacho hakiwezekani Tanzania hii, Yanga
Hata ile pointi za Yanga zinahesabika pale.
Miaka yote alikuwa nafasi hiyo.
kushika nafasi ya 3.
Hata pointi zinahesabika.
Sawa.
Hajawahi.
Mimi kipoto toka niko shule 2007.
Hajawahi.
Yanga hajawahi kushika nafasi ya 3.
Hajawahi.
Kwani shirikisho ni
Hajawahi.
Sikumbuki mara ya mwisho.
nafasi ya 3?
Simba, Mbeya City anapanda.
Yanga, subiri kwanza.
Mbeya City
Shirikisho nafasi ya 3 haendi.
Wewe, subiri.
anapanda, Simba anashika nafasi ya 4.
Shirikisho nafasi ya 3 haendi sana kwenda.
Subiri. Wewe unakumbuka Yanga mara ya mwisho kushika nafasi ya 3 lini?
Haiwezekani.
Unakumbuka?
Ndio nakuelekezaje?
Kwanza haiwezekani.
Yanga hajawahi kushika nafasi ya 3
Ndio maana nakuelekezaje?
Haiwezekani.
toka dunia ianze mpira.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie, sio nikwambie kwanza.
Haiwezekani.
Nafasi yake ni ya pili.
Sikiliza nikwambie.